Mtazamaji wa Global TV, tumekutana na kaka yetu Stamina, naye tunazungumza naye kuhusiana na msiba huu ambao umetukuta kwenye tasnia kwa namna moja au nyingine, jinsi ambavyo amepata taarifa yenyewe ya msiba na jinsi ambavyo alikuwa anafahamiana na marehemu Khalfani director ambaye ametangulia mbele ya haki. Heshima yako kwanza kaka.
Safi, kwema kabisa.
Wema, pole na msiba.
Asante sana.
Kwanza taarifa zilikujaje upande wako?
Taarifa mimi nimepata leo asubuhi za kifo, lakini tangu hospitali na nini na kila kitu tunajua, lakini taarifa za kifo kabisa tumezipata asubuhi. Hamnaga taarifa ya kifo afu ikawa nzuri au kaifurahia, lazima kidogo ikusheki. Kwa hiyo haikuwa taarifa nzuri kwangu asubuhi, na nimeipata asubuhi tu naamka, nimeitoa kwa Anskana kwenye group letu la ambao tulikuwa tunafanya michango, ndio nikaiona taarifa. Basi tukasema kazi ya Mungu haina makosa, Mungu ampumzishe sehemu salama mwenzetu.
Hapo mwanzo nimesikia kwamba tangu hospitali na nini, lakini nataka nijue marehemu alikuwa anasumbuliwa na nini mpaka pale ambapo mauti ulikuja kumkuta.
Mimi sio msemaji wa msiba huu. Kila msiba una mtu ambaye anatakiwa kutoa taarifa rasmi. Mimi sio mhusika wa kutoa taarifa rasmi. Lakini najua marehemu ana taarifa nilikuwa nao mimi, alianguka kipindi yupo kazini, alianguka akadondokea vibaya, ndio ikampelekea hospitali Lugalo mpaka Muhimbili, mpaka kifo chake kumchukua. Taarifa zaidi sina, lakini tunachoangalia zaidi ni kusherehekea maisha yake kipindi yuko hai. Hicho ndo kikubwa cha maana kwa sasa hivi zaidi.
Wewe ni mmoja kati ya wasanii ambao wamefanya ngoma nyingi sana na marehemu enzi za uhai wake. Labda unakumbuka nini kizuri ambacho alishakufanyia kwenye kazi zako mpaka hapa ambapo leo umepata taarifa ya msiba?
Hata nimepost Instagram yangu, nimeziweka video zote ambazo tulishawahi kufanya naye. Kuna lile neno watu wanalipendaga sana, marehemu alikuwa mtu poa sijui nini, lakini Khalfani alikuwa zaidi ya mtu poa. Alikuwa zaidi ya mtu poa, alikuwa mcheshi sana. Mimi sijawahi kusikia Khalfani kagombana na mtu. Kwanza mpaka ukagombana na Khalfani, nadhani wewe ndio una matatizo. Alikuwa mcheshi, mwenye upendo, hajawahi kujifungia nje ya box, afu alikuwa director msikivu, na ndio maana mimi nimeweza kufanya naye nyimbo nyingi. Mimi nina tatizo moja la ubishi kwenye kazi zangu, kwa hiyo napenda kufanya kazi na mtu ambaye anaweza kanisikiliza na akanielewa. Khalfani tulikuwa tunasikilizana na tunaelewana, nikimletea idea mpaka tunabishana mpaka inakuja kutokea. Kweli ni moja kati ya watu ambao wamechangia sana kwenye upande wa video kwenye mziki wangu, ni ana nafasi kubwa. Nimefanya naye video 6, sio mchezo. Kwa hiyo ni familia imeondoka ya.
Kutangulia kwake mbele ya haki ni sisi pia tuko nyuma yake, lakini unadhani Watanzania wakumbuke kitu gani kizuri ambacho kakiacha kama alama?
Mchango wake katika sanaa, ana mchango mkubwa sana katika sanaa, kwa sababu kumbuka hizo ni video 6 tu ambazo kafanya na Stamina. Kwa kuna video kafanya na watu wengine wengi tu. Hiyo ni alama kubwa sana katika mziki wake, ni alama kubwa mno. Na katika game yetu na tasnia yetu, watu kama hao ni watu wa muhimu. Mimi nikimaliza kumaliza na audio lazima nije kwenye video. Kwa hiyo kama yeye alikuwa anasimamia kwenye engo la kuonekana, basi ni mtu wa muhimu sana, ni mtu wa muhimu sana, tutamkumbuka sana. Mimi binafsi nitamkumbuka sana Khalfani. Yaani alikuwa ni zaidi ya mshikaji wangu. Alafu sio siku nyingi mpaka nimefanya naye video. Sasa nimefanya naye video underrated. Underrated ni juzi tu hapo. Sio, unanielewa? Kwa hiyo hatuna siku nyingi sana tangu nifanye naye kazi. Cha msingi Mungu amlaze mahali pema tu, hilo ndo la msingi zaidi.
Labda kwa kuwa ni kaka mkubwa na umefanya makubwa kwenye mziki wa hip hop hapa Bongo Tanzania, na umefanya na madirector tofauti tofauti, labda madirector ambao wanachipukia sasa hivi wajifunze nini kwa marehemu Khalfani?
Ubunifu wake, uchapakazi na kazi zake. Hivyo ndio vitu vikubwa vya kujifunza, kujivunia na kujifunza. Sababu alikuwa ni mchapakazi na mfanyakazi kweli kweli. Kwa hilo ndo jambo la msingi mzee wangu.
Neno lako la mwisho Stamina ni lipi kuhusiana na msiba huu?
Mungu amlaze mahali pema peponi tu, ndio hivyo tu.
Bwana Mungu amlaze mahali pema peponi Director Khalfani. Mimi ni Gabi Mtanzania wa Global TV. Asante.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.